Asubuhi katika shule hii ya St Catherine maeneo ya Bombolulu, Kibra, wazazi na walimu walishika tama wasijue la kufanya, kwani amri ya Waziri Magoha imewakata hadi maini. Darasani hamna lolote linaloendelea kimasomo, madawati yakisalia bila wanafunzi. Ubaoni, darasa la mwisho lilihudhuriwa siku ya Jumatano alasiri kabla ya Profesa Magoha kuwasili.
Mimi mtoto wangu ako class 8. Lakini kwa yale ilifanyika jana tulishtuka sana kwa sababu mtoto wangu anaenda kukalia mtihani, na vile anaenda kukalia mtihani vile mmemshutua hivyo atafanya mtihani vizuri.
Na licha ya mmiliki wa shule hii kusisitiza amefanya kila jitihada katika utoaji elimu, hana budi ila kuifunga kutokana na agizo alilopata. Wazazi kwenye shule hii wakililia haki kwa wanafunzi wao ambao wanasema wametatizwa kimasomo. Kando tu na shule hii ni shule nyingine ambayo pia imefungwa, huku wanafunzi na walimu wakiwa wanahangaika. Waziri Magoha alifululiza pia mtaani Kangemi ambapo aliagiza shule zingine sawia kufungwa.
And the instruction is very clear that any school whose structure is unstable and is a double-story building has to be closed.
Katika mtaa wa Kibra, wanafunzi takriban 500 kutoka shule nne walioagizwa kujiunga na shule ya msingi ya Ayani, wakiwemo wale wa shule ya St Catherine Bombolulu Kibra, hawakufika shuleni humo.
Nilienda jana, vile mtoto amekuja akamwambia ati shule imefungwa, nikakimbia Ayany. Kwenda Ayany vile hao walikuwa wamesema tuende Ayany. Headmaster wa huko amesema shule imejaa.
Ni wanafunzi 17 pekee ambao waliripoti kutoka shule ya St Catherine na shule ya jamii. Huku msako ukiendelea kuzifunga shule zilizo na mijengo hafifu, sintofahamu inazidi kutanda kuhusu hatma ya wanafunzi walioathiriwa. Dennis Matara, K24, Nairobi.